Okay, mtazamaji wa Dizzim Online, niko na Sunday Mjeda hapa, naye ni kati ya watu ambao wamekuja kutoa heshima za mwisho kwa Bosi Seba. Pole sana kwa msiba.
Ah, pole naye pia kwa sababu anatuhusu watu wote.
Ni kweli. Amekugusa kiasi gani?
Ukiona mpaka watu mwana mtu anaweza kupata watu wengi kama hivi nini, means kwamba ni mtu alikuwa anagusa maisha ya watu wengi, kwa sababu tunamzungumzia mtu ambaye alikuwa mkweli, bila kujali kwamba anachokwambia kitakuumiza au utapendezwa nacho. Sasa watu hao tuna kundi la watu wachache sana wenye uwezo wa kukwambia kitu bila kujali kwamba hichi kile kitu kitakuumiza au kitakufurahisha. Tuna kundi chache sana kwa sababu tunaishi kinafiki, tunaishi kwa kucholana. Sasa ukutana na mtu ambaye anaweza kukwambia jambo ambalo bila kujali kwamba linakuumiza au inakufurahisha, ni watu wachache, ni kundi la watu wachache sana. Nimetoka kumpa mfano mtu mmoja nikamwambia, umeona sisi tukiwa tunazungumza watu wa East Africa, tukiwa tunaongea ile kwa kama tunanongonezana, hey, unajua hivi na hivi na hivi. Kakutana na watu wa West wakiwa wanazungumza kama utafikiri kwa wanataka kuuana, kwa sababu sio wanafiki, ni watu wa kweli, wanaambiana ukweli. Kwa mshikaji
Ukweli gani ambao aliwahi kukuambia ambao ulikuwa
vitu vingi, sababu kwa kutoa hata wimbo mbaya anakwambia hiyo, najua kila mtu anajua. Ukitoa wimbo mbaya anakwambia, ukiishi vibaya tofauti na jinsi ulivyotengeneza status yako au jina lako, akaona kuna maisha fulani unaishi ambayo yeye hapendezi nao, anakwambia.
Mara mwisho uliongea naye lini?
Katikati nilisafiri, kwa hiyo mimi ni mtu nilikuwa na mingo naye by the way kwenye maisha ya kawaida, sio mambo ya maredioni wala kwenye ma TV. Nilikuwa ni mtu nakutana naye kwenye maisha ya kawaida, tuseme ya kila siku karibia. Kwa sababu machimbo yake yote ambayo alikuwa anapatikana mimi pia napatikana, marafiki zake ni marafiki zangu pia. Kwa hiyo sikuwa naishi naye kwa sababu ya media au ni nini, no. Nilikuwa pia na maisha naye apart from media, apart from yeye kujulikana, mimi kujulikana, kuna maisha ambayo tulikuwa tunaishi tofauti ya kibrother ile. Kwa hiyo unaweza kupata muda ukamsikia labda anaongea na mtu mwingine, ukapata kitu kutoka kwake, that's it.
La mwisho tu kwa Watanzania ambao wanakuangalia, una kitu gani cha kuambia hususan kwenye kipindi kama hiki ambacho tunakuwa tunapitia pitia cha
Media house imepoteza mtu potential sana, mtu bingwa kabisa. Si nisizungumzie tu EFM, na nikizungumzia EFM tu itakuwa uongo, au TV itakuwa uongo. Yaani yule ni mwana alikuwa ukimwangalia ana kwa jinsi alivyo, kuanzia media ambayo alianza kufanya kazi na sehemu zingine alizoenda na mpaka ambapo ameondokea akiwepo, unaona ni mtu ambaye alikuwa ni mtu potential kwenye media zote. Yeah, na ndio maana I'm sure unakuta hata sehemu zake ambazo alikuwa anaishi maisha ya kawaida alikuwa na mingo na watu wa media tofauti tofauti. Umeelewa sio ninachokwambia? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amrehemu, njia yetu sisi ni moja. Mungu amlaze mahali pema Brother Sebo. Wote tutapita, hamna bingwa kwenye swala la kuondoka. Kila mtu tu ana time yake.
Kuna nani zaidi yote ambao ulimwandalia labda nyimbo hivi?
Hapana. Hapana, kwa sababu chini kitu cha ghafla unajua. Sija na mimi nikawa kama Peter Msechu anasema huwa anatuandikia kabisa nyimbo wanakaa nazo ndani.
Okay, asante sana.